Walipita kule wale. Maana hao walikuwa
Haina kelele.
Msishike enga hizo, msishike enga, shikeni chini.
Shika yote jumla. Nendeni kwa mpangilio sasa. Mfuateni mwenye msalaba huku.
Hili ni pigo balaa, Tanzania limetufika. Nakaza moyo, najipa moyo, dua marehemu ninamwombea. Nakaza moyo, najipa moyo, dua marehemu ninamwombea. Oh, oh, oh. Hili ni pigo balaa, Tanzania limetufika. Nakaza moyo, najipa moyo, dua marehemu ninamwombea. Nakaza moyo, najipa moyo, dua marehemu ninamwombea.
Hakuna, hakuna. Mimi nitatembea kwa miguu, wacha waende.
Hili ni pigo balaa, Tanzania limetufika. Nakaza moyo, najipa moyo, dua marehemu ninamwombea. Nakaza moyo, najipa moyo, dua marehemu ninamwombea.
Na huyu ambaye mwili wake utazikwa humu, roho yake ifurahi kwako mbinguni pamoja na watakatifu wako bila mwisho. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Tuwaombee wote wanaohuzunika kwa kifo cha ndugu huyu. E Bwana, uwatulize wote, atuimarishe na kutudumisha katika utumishi wake mtakatifu. Mwenyezi Mungu amependa kumuita kwake huyu ndugu yetu kutoka uzima huu. Tunauweka mwili wake udongoni urudie uliokotoka. Kristo amefufuka wa kwanza kutoka wafu. Tunamkabidhi huyu ndugu yetu kwa Bwana. Bwana mpokee katika amani yake na mwili wake aufufue siku ya mwisho.
Wewe ni mavumbi, utarudia kwa mavumbi, lakini Bwana atakufufua siku ya mwisho.
Naambiwa.
Tuombe. Ee Mungu, siku zako hazina mwisho na rehema zako hazina idadi. Utukumbushe daima kwamba maisha ya hapa duniani ni mafupi na ya kwamba hatujui tutakufa lini. Roho wako Mtakatifu atuongoze katika utakatifu na haki siku zote za maisha yetu. Tufike salama katika ufalme wako kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Uandikwe ishara ya Bwana mkombozi wetu Yesu Kristo aliyekukomboa kwa ishara hii. Upumzike kwa amani.
Mbele kidogo, mbele kidogo, mbele kidogo. Sio angalau sawa mjitie.
Wazazi, wazazi. Napozungumza wazazi ni wote. Wazazi, shada linalofuata wazazi. Upande mmoja, mweke na
Panda kwamba upande mmoja.
panda panda mpaka panda mama njoo upande wa mwisho. Aya, itakayofuata ni hitimisho. Itakachofuata ni hitimisho. Tumkaribishe nani mzazi kwa upande wa Miago aliowakilisha kwa ajili ya kutupa taarifa za hitimisho. Tunapotoka hapo tutafanya nini na kinachoendelea ni nini? Karibu.
Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Kwa niaba ya familia napenda kutoa shukrani zangu kwa zahanati ya Boko kwa inamhudumia huyu. Shukrani zangu nyingine ziende kwa majirani wa Boko. Natoa shukrani zetu nyingine ziende kwa mchungaji. Natoa shukrani zetu nyingine ziende kwa majirani waliotukimbilia Madale huku. Natoa shukrani kwa bodaboda wote waliotukimbilia toka tumepata na hili tatizo. Huwa tunasema hatuna la kuwalipa isipokuwa Mwenyezi Mungu ndo anaweza kuwalipa kwa kazi zenu zote mlizoziacha mkatukimbilia kwa jambo hili, kwa sababu hili jambo halina mwenyewe, huwa linatokea tu ghafla. Sasa unapopata watu namna hiyo na kukimbilia, na unapata joto kidogo, kumbe ala, kumbe na mimi nina watu bwana wananipenda. Kwa hiyo jamani, tunashukuru sana kwa yote haya. Lakini kwa taarifa, hakuna matanga, tutakuwa na tanga ndugu kwa watu nyumbani kwa ajili ya kuhitimisha matanga.